Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Yeah, bana mambo vipi kama mwanafamilia wetu ambaye unatufuatilia kila siku katika YouTube channel yetu hii ya BINA TV. Kwanza nipende kuwatakia heri ya mwaka mpya ndugu zetu, lakini pia watu wote ambao mnatufuatilia kila siku na watu ambao kila siku waga tunakutana hapa BINA TV YouTube kwa ajili ya kujuzana zile habari zote za kiburudani, yale matukio yote ambayo yanakuwa yana round katika mitaa, yana round kwenye miji yote, tunapeana hapa heri ya mwaka mpya, happy new year all guys. Tuendeleeni kupambana, tuendeleeni kuishiana, lakini pia tusiache kuomba Mungu na kupambana ili tuweze kufikia malengo yetu mwaka huu 2024. Yeah, bana leo katika BINA TV nimekuletea bonge moja la story, nimekuletea story ambayo ni ya kinyamwezi sana, lakini pia story ambayo maybe watu wengine walikuwa hawajui. Sasa mimi nimekuletea hapa bana kupitia Insta story ya Vanessa Mdee V Money. Yeah bana, kama tunavyojua Vanessa Mdee ni dada yake na Mimi Mars, na hapa katikati tulikuwa tunaona kama Mimi Mars hali yake ya kiafya ilikuwa sio nzuri sana, lakini ukiangalia pia yeye mwenyewe aliweza kuliconfirm hilo na kuona kwamba yeye hali yake kwa sasa sio nzuri sana. Sasa kama tunavyojua bana, katika familia kuna upendo ambao waga upo by nature, lakini pia mkishakuwa mtu ndugu, huenda wewe ukashindwa kuvifanya vitu vyako, lakini ndugu yako akasimama badala yako, and this is good for the game, this is always supposed to be. Sasa leo kupitia Insta story ya Vanessa Mdee V Money ameweza kutoa shukrani kwa wale wote ambao maybe walikuwa wanamuombea mdogo wake aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ya kiafya. Ameweza kutype na kusema kwamba our family appreciate the well wishes, please respect our privacy as Mimi Mars heals. Tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu. Mimi Mars anaendelea salama, tunamshukuru Mungu. Heri ya mwaka mpya. Damn, bana, hichi ni kitu kizuri sana, lakini pia ni kitu ambacho kinatia moyo kwa sababu kama tunavyojua hali za kiafya kidogo waga zikienda ndivyo sivyo, watu wanakuwa na hofu, watu wanakuwa wanajiuliza maswali mengi, maybe mtu huyu ni mgonjwa, sasa anaendeleaje? Kwa sababu mtu akishakuwa famous, akishakuwa celebrate, sio kila mtu utakuwa na access ya kwenda kumpata ukamujulia hali ukamuuliza and stuff like that. Lakini pia njia ambayo unaweza kuconnect na watu kama hao ni social network. Ndio maana hata Vanessa Mdee mwenyewe ameweza kuliconfirm hilo kwamba ndugu yake anaendelea salama na yuko poa kabisa. So tuendelee kuombeana, na pia ameweza kuwa wish wote happy new year bana. 2024 hii ukawe mwaka wa baraka sana kwako wewe ambaye unatufuatilia kila siku katika YouTube channel yetu hii ya BINA TV. Make sure umesubscribe, lakini pia make sure umealika washikaji zako hapa, tunakutana kila siku bana. Mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow Instagram, natumia bounce_tz. Ukiingia Instagram una search bounce_tz, unanifollow na kufollow back. You gotta show some love. See you next time. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.